Wa burudani uko nami hapa msanuaji wa Blobo TV Online, na leo na kusanua moja kati ya story au moja kati ya matukio ambayo yanaendelea hapa nyumbani ni kuhusiana na Nyago Man kusherekea sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto wake, na hapa tumeweza kupata nafasi ya kupiga story moja mbili tatu na mama yake. Kwa hiyo tu nikuombe uweze kutusikiliza na uweze kuwa nasi. Asante sana, karibu.
Habari yangu mzuri,
Uko salama? Lakini watazamaji wetu ndo mara kwanza kabisa wanakutana na wewe, kipi labda ambacho unaweza ukawaambia kwa kujitambulisha?
niko salama kabisa.
Wewe ni mama wa msanii gani?
Mimi ni mama msanii Nyago, naitwa kwa jina ya Mlonge Timo, ndio jina yangu yenye wanipanga kamie kuzaliwa tu.
Mama wa msanii Nyago, Nyago Man Bebero Kenge, CEO wa Karibu Social na Grand Music kwa ujumla. Mama, unajisikiaje kwanza kuwa mama wa msanii?
Mimi naona tu sawa tu, sina tatizo lolote hata moja tu.
Asilimia kubwa wa mama ambao kwa upande wetu waga tunawazoea wanakuwa wataki kuona watoto wao wanaenda kwenye mambo ya sanaa. Labda wewe kwa upande wako hii waga inakuaje?
Mie siwezi chukia juu njo huu msanii njo wangu napatia mtoto wangu kupata pesa, mtoto wangu kutafuta vitu vingine kupitia na hii msanii wake tu.
Mafanikio yani.
Mafanikio yake ni hiyo tu ya usanii, naona tu iko sawa tu.
Iko sawa. Yes, lakini pia tungetamani kufahamu labda kwa upande wako, kwa mara kwanza kabisa unasikiliza kwamba Nyago ameingia kwenye mambo ya sanaa. Ulikuwa labda kwenye hali gani au ulijisikiaje?
Mimi najisikia gisi alitaka nikuta Kongo, ainikutaka niko mahali mbaya, na hivi naona gisi nafika kwenye iko nakuwa na hali ya mtu kuonekana kweli niko mama yake ya msanii Nyago kupitia na vitu vyenye iko nafanya msanii wake.
Yes. Ina maana kuna faida fulani hivi kabisa ambayo unakuwa unaiona kutoka kwa mtoto wako.
Ndio. Ndio.
Yes, lakini
Nabadilika na mimi nishakuwa sawa.
na wewe ushakuwa sawa. Hicho ni kitu fulani hivi kabisa ambacho tunaweza tukasema kwamba ni cha kitofauti na anastahili kupewa baraka. Si ndio hivyo mama lakini?
Ndio.
Yes. Ebane, tunazungumza na mama wa Nyago, mama wa msanii, mama wa CEO wa Kirubi Social na Grand Music kwa ujumla. Leo tupo hapa kwenye sherehe ambayo ni ya Shani Bebe Star. Shani pia uwaga ni msanii. Sijui kama uwaga unafahamu hili.
Ndio, nilimwona tangu Baraka wakanionyesha ye Nyago kunileta huko akaniambia tena nikawaona huku nikafurahiwa tu.
Tangu Baraka. Oh. Yaani kule Baraka ulikuwa unakutana na nyimbo zao tu, ulikuwa hujawahi kuonana naye mtu kama Shani huyu.
Nilikuwa nasikia nyimbo na namuona iko na mtoto wangu lakini sikuwa naaminia. Hivi kisi nakuja sasa ndio nakiaminia sasa.
Na ndio unamuona Shani.
Na wanafika kuzaa na mtoto.
Yes, neno moja kwanza kwa mtu wetu huyu hapa ambaye ametuletea mtoto wa kiume Shani Bebe Star. Tungemwambia neno lolote kama mama sasa.
Mimi nafurahi sana tena sana. Gisi niliwakuta na hivi gisi wanafika kuona mtoto wao. Wawili katika usanii wao. Walianza sasa vile watoto wawili na tena wanafika kuzaa mtoto. Nafurahi sana.
Yes, mama wetu, wewe uwaga ni mtu ambaye unapenda watoto wa aina gani, wa kike au wa kiume?
Wote tu napenda.
Yes.
Wakizaa mwanaume napenda, wazae kike napenda.
Lakini pia mtoto wetu ni wa kiume, anatambulika kwa jina la Bienvenu. Labda ningetamani kufahamu labda jina la Bienvenu linatoka upande gani? Bienvenu sijui le grand Ekombwa Mabwe.
Ni jina ya mkuu wake ndio yenye alipenda apange.
Mkubwa wake ambaye yeye anamfuata.
Mtoto wa wake mkuu wa babu yake, maana mkuu wake wa baba yake. Maana yeye Bienvenu ni kaka yake yaye Kombo yaye Nyago.
Aha. Nyago Man. Nyago Man.
Ndio aliona mpange sasa.
Yes, ebane. Aha. Yes, ebane, mimi napiga mastori mawili matatu kabisa na mama ambaye unamuona mbele ya screen ya kamera zetu. Mama, sasa hivi kuna baadhi ya wasanii hapa kwetu, lakini pia tofauti na wasanii kunakuwa na mambo fulani hivi kabisa ambayo yanakuwa yanatokea, yanapitikana hapa kwetu, lakini pia upande ule wa Baraka. Labda kipindi kile ulipokuwa Baraka, ni wasanii wa aina gani kabisa ambao uliwahi kusikiliza nyimbo zao wa huku?
Wa huko walikuwa wa nyingi sasa, nilikuwa bado siaminia. Lakini mimi kumuona tu mtoto wangu anatokeleza ndio nikasema ndio mtoto wangu kumbe naye yuko msanii wa kukomala. Nilikuwa sikia tu habari tu.
Anakuaga.
Anakuaga, sikuwa naona mie peke.
Lakini kipindi kile mnakutana naye ndio ilikuwa mara kwanza kabisa kukutana naye toka labda baada ya miaka mingapi tunaweza tukasema hivi?
Miaka nyingi sana nilimwacha angali mtoto.
Wa miaka mingapi?
Kama ilikuwa miaka 7.
Miaka 7. Da.
Na mpaka hivi nakia kuta anakuwa mkubwa na watoto na wanamke.
Anakuwa mkubwa, anakuwa na watoto. Sasa hivi unakuwa na wajukuu.
Nilifurahi sana kabisa.
Yes, lakini pia kwa upande wa mama uwaga ni nyimbo gani ya Nyago Man uwaga unaipenda sana? Licha ya kuwa unaweza ukawa hauijui jina, unaweza ukawa unaijua labda kwenye kwa kuiimba.
Hii yake ya Komba Mabu naipendaka, na hii ingine yenye alimbaka ya kwabo Fizi naipendaka. Maana nyimbo zake zote, na ingine yenye alimbaka na ule fie. Naipendaka hiyo nayo.
Huyu hapa Dogozu anaitwa Dogozu.
Ndio.
Waga ni shabiki wake au unakuwa unamshabikia mama?
Ndio, na kwa kana nishabikia tu, naona bako na mtoto wangu mkazi ya mzuri yenye iko na bapatisha nani pesa.
Yes. Kwenye sherehe yake ya uzinduzi, sijui niseme wa album au EP, ulikuwepo pale. Labda ulijisikiaje kuwa au kwenda kumtazama mtoto wako?
Nilikuwaga sawa na akaimba ile nyimbo yake ya Fizi, nikaenda mpokea kule mbele, najua watu wote walinionaka kule.
Yes, lakini pia kipi labda ambacho unacho cha kuambia mashabiki wa mtoto wako hao, watu ambao wanakuwa wanatutazama mara kwa mara, mashabiki ambao waga wanamfagilia Nyago Man?
Nisha waona ni wa mingi tu, hawana hesabu, naona saa vile wako wengi, saa vile watoto sawa hawa na wengine watu wazima, naona wako wa mingi. Niko hapa nikitembea, mama yake Anyago, mama yake Anyago.
Ina maana ushajulikana hapa.
Niko na shangaa sana.
Ina maana utakuwa umeshajulikana kwa hapa. Labda ungetoa ujumbe mfupi kwa watu ambao wanakuwa wanapenda kazi ambazo Nyago anakuwa anazifanya, waambie neno lolote.
Mie nashukuru gisi wako na nani mtoto wangu, nashukuru sana kwa watu wote wa hii kambi wote. Najua wote wanapenda mtoto wangu kwa hii kazi yenye iko hapo.
Yes, ebane.